Ukosefu wa vyoo katika soko kubwa kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya changamoto zinazowaathiri wafanyabiashara wa eneo hilo. Walioathirika zaidi ni akina mama ambao hushindwa kustahimili haja ndogo huku wakilazimika kujisaidia pembeni, suala ambalo ni tishio kubwa kwa afya ya wanajamii. Aidha, cha kushangaza zaidi ni kuwa eneo hili lina vyoo ambavyo vimesalia kufungwa. Vyoo hivyo vilijengwa wakati wa aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati. Wakazi sasa wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuingilia kati na kutatua tatizo hili.
Sina uwezo baba, mimi sina uwezo yoyote. Hawa ndio iko na uwezo, wananileta hapa kujua kuamrisha hii choo ifunguliwe. Unasikia? Wananiamrisha ni wanaleta hapa kuamrisha hii choo ifunguliwe, sitezi kusumbukana. Kwenda huko ni kuanga shida kwa hawa. Nikienda huko aibu na washika. Hii choo tufanya na maana gani ndio tunafungwa? Tutafungua lini?
Sisi wamama wetu, hata vile mnasimama namna hii, mnaona manguo zao zinanuka mkochoo kwa sababu choo zimefungwa. Chusi wale wenye wanafuatilia mambo ya bunge la wananchi ya Bungoma, mlipata sisi watu ya soko tumesema leo saa 11 tunafungua hii choo. Na tafadhali tunasema namna hivi, wamama wetu wawezi kochoa kwa manguo na choo iko hapa. Choo hii ililetwa kifunguo zamani sana. Hiyo ni kuonyesha contractor walimaliza mambo yao. Kifunguo iko hapa na hii choo inatumikwanga na watu watatu tu. Wakati ya His Excellency Wangamati. Na Wangamati alipotoka hii choo haijafunguliwa. Sasa tumeona hata wamama wenyewe wamepiga kelele, wanataka tuwafungulie.
Tukisonga.